Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha asubuhi katika studio zetu za Vumbua TV. Leo tupo katika studio za Vumbua TV tukiwa tunaangalia habari za michezo na kandanda zilizotokea katika studio zetu ama ripoti zilizotufikia leo katika studio zetu. Wakati tupo tunasikilizia kuanzia jana mpaka leo kuhusu yale yaliyoongelewa na Vumbua TV kuhusu tajiri anayeitwa Rostam Aziz, utajiri wa pili wa Tanzania ambaye anaitwa Rostam Aziz, ambaye alikuwa mwanasiasa kipindi hicho. Lakini habari hii imekuja baada ya pale kuonekana kwamba habari ya Rostam Aziz imekuwa gumzo Tanzania kupitia klabu ya Yanga Sport Club. Japo kuwa TV zingine ni vile hazipo karibu na Yanga, sisi ndio tupo karibu na Yanga. Fununu za ndani ya Yanga Sport Club zinaonesha kwamba Rostam Aziz amejitokeza kuchukua hisa au kuwania kuchukua hisa katika timu ya Yanga Sport Club, japo ameingia kimya kimya. Katika habari hiyo imekuwa inathibitika chini ya kapeti ambako huko wanataka wajadili jinsi gani watakavyomkabidhi hisa huyu Rostam Aziz. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami FABIDIGO wa Vumbua TV. Yes. Katika habari hii hapa imekuwa inapendeza zaidi vile pale tunavyoongea kuhusu maneno ya Rostam Aziz ambaye yanatokea kwamba Rostam Aziz anataka vitu vizuri kuwa vitokee ndani ya Yanga Sport Club, lakini vile ambavyo anahitaji yeye ndivyo ambavyo wana Yanga navyo mashabiki ndivyo wanavyohitaji. Lakini je, viongozi wataliziana na huyu Rostam Aziz? Hayo ni maswali ambayo yanakuja baada ya kutokea kwamba Rostam Aziz amekuja kasi kuitaka Yanga na Yanga Sport Club wakiwa wananjaa kipindi hiki, GSM wakiwa wapo kwa ajili tu ya kusaidia kusajili wachezaji na makocha, lakini hawapo tayari kuidhamini Yanga Sport Club. Lakini Yanga Sport Club wanataka mdhamini wa moja kwa moja ili aweze kuidhamini Yanga Sport Club. Katika habari hii imekuwa ni nzuri na inapendeza. Habari hii imekuwa ya kufurahisha katika mambo haya. Okay, Rostam Aziz amesema nini baada ya yeye kuwa anaulizwa kuhusu kuidhamini Yanga Sport Club? Hilo ndiyo neno la Rostam Aziz linalokuja baada ya hapo. Maneno ya Rostam Aziz yanakuwa sometimes ni ya mafumbo, tunashindwa kuyanyosha, maana huwezi kunyosha maneno ambayo anaongea kwa mafumbo. Amesema yeye ni shabiki wa Yanga, Yanga Sport Club. Huwezi timu kama hii eti akaidhamini mdhamini mmoja ambaye ni mfanyabiashara mmoja ambaye ni yeye Rostam Aziz. Anasema pale Yanga Sport Club inatakiwa iwe na wadhamini ya makampuni mengi, hata kama mmoja amefilisika Yanga inakuwa haiteteleki kama ilivyokuwa kwa Manji, ilikuwa inadhaminiwa na mmoja, baada ya hivyo akawa ameondoka, lakini Yanga sasa hivi imekuwa na njaa. Kwa hiyo yeye maneno yake si ya kunyoka kabisa, si unajuaga matajiri hawataki kutoa siri. Lakini katika hayo yote sisi wanavumbua TV tukifuatilia ofisi za Yanga Sport Club tukigundua kwamba kweli ipo fununu ya Rostam Aziz kuifuata Yanga ili aweze kuidhamini. Sijajua kwa nini hataki kutoa siri, anajua jinsi Mo alivyoteseka kuichukua Simba, maana Mo alitoa fununu haraka afu akampa majaribio ya miaka 2 kuwa atoe mishahara na aifanye timu iwe vizuri, ndipo watampa udhamini Simba Sport Club. Na wazee wale wa Simba walikaa kidete kuwa Mo hatachukua timu, maana wao wanakula kupitia hizo timu. Napo Yanga ndipo ndio hizo ambazo hawataki kumpa Rostam Aziz. Lakini Rostam Aziz amekuja chini ya kapeti na kupitia kwa viongozi wale ambao ni marafiki zake. Unajua katika klabu kuna kuwa na watu wengi sana, lakini katika klabu umo umo kuna watu wanakuchukia na wengine wanakupenda. Kwa hiyo yeye anajaribu kupenetrate kwa wale wanaompenda. Rostam Aziz kitu cha kwanza ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga Sport Club, ni tajiri wa pili Tanzania, ni mtu ambaye anamiliki bilionea, yani trillionea, hela fulani hizi ambazo tunaweza sema kwa kibongo bongo bwana, ni watu wanaoheshimika sana. Lakini katika habari hizi, kwa nini anaamua kuja Yanga Sport Club? Huwezi jua, maana hata leo Hata leo utamsikia labda Harmonize au Alikiba au Diamond anadhamini Pepsi, yani yeye jina lake limetumika kutokana kwamba umaarufu wake ili watu waweze kumuiga na vitu vile viweze kuuzika. Kwa Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo zina ushabiki mkubwa katika Afrika Mashariki na Kati, ni timu ambazo zinafuatiliwa na watu wengi, na ukiwa mdhamini wa Yanga au Simba lazima ufahamike, hata watoto wadogo watakufahamu, vitu vyako vitauzika, vile vile biashara zako zitaenda. Kwa wanabiashara sio kwamba wenyewe wanaenda pale, wanaenda pale kama kujitangaza wenyewe na biashara zao, ili biashara zao ziweze kuendelea. Na wengi wanasema wenyewe wanapata hasara, eti wanatoa hela nyingi. Kwa macho unaweza kusema hivyo, ila hakuna mfanyabiashara anayefanya kitu kwa kupata hasara. Hilo ndo ukae ukijua. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti katika Vumbua TV, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Asante sana. Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.